Naamini kweli kuna mambo tuliwaaminisha Watanzania kuwa hayawezekani, kumbe yanawezekana. Ukiona hii video utaona tu kabisa inawezekana. Kama kumtoa mtu alioishi na virusi kwa muda mrefu, mistari ilikuwa imekoza sana, kwa muda wa siku 26 kumfikisha hapo tulipomfikisha, ambao mimi naamini mgonjwa huyu anadai asilimia 2 ili nimalize kesi yake, na naamini kwa uwezo wa Mungu Jumatatu tutapima tena. Kama utaweza kufuatilia YouTube utaona, na tutakuwa tumemaliza kesi hii. Na ni dawa ambayo nawapa wagonjwa baada ya kuona huyu tumehangaika naye mwezi wa kwanza, ila watu wawili ndio sijapata majibu yao kama nilivyosema mwanzo, lakini nimeshawashauri watumie vipimo hivi, lakini bado mitazamo yao wao ni kutumia vipimo vinotoka kwenye boksi hili. Una jinsi, kwa sababu ni mtu mzima, ni mtu unamuelekeza, unamshauri. Nafikiri kipimo hichi nikiwarushia wanaweza wakahamasika, wakatafuta pesa, wakaagiza Kariakoo, wakanunua kipimo hicho. Baada ya kununua kipimo hicho, nao wakaweza kwenda kupima na wakatupa picha, tukaweza kuona tulichokuwa tunatafuta. Je, na hichi kina aina majibu tofauti tofauti? Majibu tunayopata ni hayo, lakini mimi naendelea kufanya uchunguzi wangu kidogo kidogo kwa wale ambao wanaokuja na vipimo, na angalia, naomba tupime vipimo vitatu au vinne ili tuone majibu yatatoka sawa sawa au yatapungua, kwa maana huku litatoka jibu hili, huku litatoka jibu hili, wakati damu ni hiyo hiyo, kipimo kiko ndani ya wakati. Tunaendelea kuchunguza, lakini kwa hichi nilichokiona na hivi nilivyoviona baadhi ya watu ambao walikubali ushauri wangu kuanza kutumia Unigold, asilimia 98 wote wameweza kupata matarajio ya matumaini mapya kwa asilimia kubwa sana. Kwa ni jambo ambalo mimi nafarijika na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha, kunipa upeo wa kuweza kuyatafakari hayo na kuyafanyia kazi na kutoa majibu ambayo yanaleta faraja sana kwangu, lakini yanaleta faraja sana kwa mtu ambaye alikuwa anaishi na maradhi ya HIV. Nimalize kwa kumshukuru Mungu, lakini kuambia kulikuwa kuna homa, wenyewe wanaita homa ya jiji watu wa Dar es Salaam. Ni homa kali sana, inakuja na mafua sana, joto kali, kikohoa na kadhalika. Hata mimi nikapata mtihani huo, nikaingia kwenye homa hiyo kali sana, lakini niliendelea kutumia vitu viwili tu. Niliendelea kutumia 4A9, nimeendelea kutumia 4A5.